Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu leo kama rais wa taasisi hii tukufu. Safari yetu pamoja ya miaka 7 iliyopita imeimarisha umoja wetu, imeleta fahari na mafanikio makubwa katika klabu yetu. Tunajivunia kila hatua tuliyopiga kwa pamoja. Simba oye!
Ni miaka 9 sasa imepita tangu mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuwekeza katika klabu hiyo.
Leo tunaposherehekea safari yetu, ni muhimu kurudi kwenye maono yetu makubwa, kuona Simba ikicheza mpira wa kiwango cha juu na kuwa bingwa wa Afrika.
Katika mkutano mkuu wa klabu hiyo wa mwaka 2024, Mo Dewji aliahidi mabadiliko makubwa katika klabu hiyo, na hii ni baada ya misimu kadhaa ya klabu hiyo kuwa na mwenendo ambao haukuwaridhisha mashabiki. Mo Dewji katika mazungumzo yake alisema atarejesha matumaini ya klabu hiyo na kufikia maono yaliyotazamiwa kwa miaka mingi ya kutoa taji la klabu bingwa barani Afrika.
Nilipoamua kurudi kwenye uongozi, nia yangu ilikuwa kuleta msukumo mpya kwenye jitihada zetu na kurejeshea mwelekeo wetu wa awali ili kufikia maono haya. Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa.
Aidha, Mohamed Dewji aliahidi kuweka kitita cha bilioni 20 katika akaunti ya klabu hiyo ili kuiwezesha kujiendesha yenyewe, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa, huku kundi kubwa la wanachama wa klabu hiyo wakihoji kuhusiana na kiasi hicho cha fedha baada ya miaka kadhaa kupita bila kuona kiasi hicho kikiwekwa kwenye akaunti ya klabu hiyo. Juma lililopita, mashabiki wa klabu hiyo walimvamia na kumfanyia fujo mwenyekiti wa wanachama wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, wakidai hawaridhishwi na mwenendo wa klabu yao. Jambo hili liliaibua makundi mbalimbali yakipinga vikali jambo hilo na kudai kuwa kiongozi huyo anaonewa kwa kutuhumiwa na jambo ambalo lipo nje ya uwezo wake. Mapema hii leo kundi jingine la wanachama limezungumza na waandishi wa habari na kushinikiza kujiuzulu kwa mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji kwa madai ya kushindwa kutekeleza yale aliyoahidi kwenye mkutano mkuu wa chama hicho.
Alimiliki Africa Lion, mbona kaiacha? Kwa nini Simba tu unapata hasara unang'ang'ania tu ku Simba? Kama timu inakutia hasara, tuachie timu yetu. Tunajua kuna mambo mazuri sana na makubwa umetufanyia ndani ya Simba.
Mkutano huo wa mashabiki umepingwa vikali na uongozi wa klabu hiyo wakidai jambo hilo ni kumkashifu mwekezaji wao. Wakati hayo yakijiri, klabu ya Simba ipo katika jiji la Luanda nchini Angola ikijiandaa na mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Atletico de Luanda.